Msichana huyu wa miaka 7 aliye darasa la pili anaendelea kuuguza majeraha ya ukeketaji, mamake akihakikisha amepashwa tohara kwa misingi kuwa anafuata tamaduni za Wasomali.
Dubra akka dhagna qabanii wanni itti dhagna qabanii fi aadaa teenya takkas. Kanallee shari'aa qabaan akkuma nuti dhaqanu takkasi.
Takwimu za shirika la Unigem zikionyesha kuwa jamii ya Wasomali inaongoza kwa ukeketaji kwa asilimia 94 na wangali wanaendelea kuwakeketa wasichana wao.
Jajjabaatti kaam gan sagal gan saddeet akkaan gadhuufti irraa akkana dhani artaachi siin oolum deemti duuba artaachi hin baaloo. Maan aadaa warra fedhan agartiin deemti artaachi.
Licha ya kupitishwa kwa sheria ya watoto mwaka 2011 ikipiga marufuku ukeketaji na hata juhudi za serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kutoa wito kwa machifu kuhakikisha kuwa ukeketaji unasitishwa, kwa wengine haya yamegonga sikio la kufa.
Anyone who is found practicing that issue of FGM thing will be taken to court, and the government will take action against any person who will be assisting a child to go through the FGM.
Mwaka 2014 ukeketaji unasemekana kupungua kutoka asilimia 38 hadi asilimia 21, fauka ya kuwa ripoti ya shirika linaloshughulikia haki za watoto UNICEF ikitaja kuwa zaidi ya wasichana 200,000 wamekeketwa kote nchini Kenya. Kenya ikiwa na wasichana milioni 9 waliokeketwa kutoka jamii ya Wasamburu, Kisii, Wamasai, Wameru, Kalenjin, Wakikuyu, Wataita na Wakamba. Ni kesi 20 zilizoamuliwa na mahakama kuhusiana na masuala ya ukeketaji. Ukeketaji wa wasichana humwacha msichana na majeraha katika sehemu yake ya siri na hivyo kumnyima raha ya kufanya mapenzi au maumivu makali wakati wa kuzaa.